Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pongezi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ametoa onyo kwa wakuu wa idara na wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuwa kwa yeyote atakayebainika kulipa fedha kwa mtumishi hewa atazilipa na hatua kali za kisheria atachukuliwa. Shigela ametoa onyo hilo Juni 18 kwenye kikao cha kuwasilisha taarifa ya majibu na utekelezaji wa hoja ya mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18 na utekelezaji wa maelezo ya kamati ya laki kilichofanyika wilayani Handeni mkoani Tanga, na kusema kuwa kuna milioni 1 imelipwa kama mshahara hewa.
Bado kuna changamoto inajitokeza kila mara kwenye halmashauri zetu. Leo kwenye mwaka huu wa fedha tunaambiwa zaidi ya milioni 1 ilikuwa reflected, watu wamelipwa, aidha walistaafu wakaendelea kulipwa, au walifariki wakaendelea kulipwa, au walifukuzwa wakaendelea kulipwa. Ni uzembe wa watu wetu, ni uzembe wa wakuu wa idara kuendelea kujenga mazingira ya kulipa watu ambao wastahili kulipwa katika mifumo ya serikali. Nikutake mkurugenzi, kama idara fulani ikitokea tatizo linajitokeza kwenye idara husika, basi mkuu wa idara ailipe hiyo pesa, yeye aitafute huko alikowalipa waweze kuirudisha, ili isiwe reflected kwenye ripoti zetu za CAG.
Mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali kutoka ofisi ya CAG mkoa wa Tanga Asmani Mustafa amewataka watumishi wa serikali na madiwani kuhakikisha wanasimamia vizuri miongozo na matumizi ya fedha za serikali ili kuepukana na hoja za kujirudia.
Niwapende tu kuwasisitiza tu waheshimiwa madiwani kuisimamia halmashauri yenu ili iweze kusonga mbele. Vile vile watendaji ndio tumepewa dhamana kubwa ya kusimamia matumizi ya mapato na matumizi ya fedha ya serikali. Tukifanya kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo, hatutarajii kuwepo na hoja kama tulizoziona leo.
Aidha, katibu tawala mkoa wa Tanga Zena Saidi amewapa mwongozo wa kuweza kukwepa kujirudia baadhi ya hoja za mara kwa mara kama anavyofafanua.
Lakini muhimu kabisa ni kuweka rekodi mbalimbali vizuri, kwa sababu hoja nyingi zinajitokeza pale ambapo unasailiwa kitu, huna ushahidi wa ulichokifanya, unatoa majibu ambayo ni makavu. Sasa hiyo huwa haifuti hoja. Kwa siku zote unapokuwa na rekodi umeziweka vizuri, akisema hiki unamwambia hiki nimefanya hivi na ushahidi uko hapo, basi hii hoja haijitokezi hata kwenye vitabu.
Katika kuhitimisha kikao hicho, katibu tawala wilaya Handeni Mwalimu Boniface Maiga amemhakikishia mkuu wa mkoa atasimamia vizuri ukusanyaji wa mapato kama ilivyoelekezwa.
Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza ukusanyaji wa mapato na matumizi sahihi ya ukusanyaji, ambayo kimsingi umesisitiza tuongeze mashine za kukusanyia mapato. Ninaamini maelekezo yako tutayatilia maanani na tutafanya hivyo, na pale tutakapokuwa tunakwama kwa chochote, kama ambavyo amesema katibu tawala wa mkoa, hatutasita sisi kuwafikia na kutaka msaada kwa jambo lolote lile.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya na mji wa Handeni wameonyesha furaha yao kwa kueleza haya baada ya wilaya zao kupata hati safi kwa mwaka wa fedha 2017 na 18.
Tumevuka salama, tumepata hati safi. Lakini ninachotaka kusema, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hati safi ina nafasi pana zaidi ya 50% katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tungekuwa tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa na hati ya mashaka, hati chafu, kwa kweli tungesota sana na tungekitesa chama chetu.
Tumeanza vema kwa kupata hati safi. Ni kwamba maelekezo yale yote na msimamizi wote wa kila kinachopaswa kufanywa, nasi madiwani tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba halmashauri inakuwa tulivu na tunatimiza yale malengo ya serikali ambayo wanahitaji.
Katika ukaguzi wa taarifa za fedha wa CAG kwa mwaka 2017-18, halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga zimepata hati safi ukilinganisha na mwaka 2016-17 ambapo halmashauri 4 zilipata hati chafu.
Subscribe MCL Digital.